Zungumza na wana Tandahimba, nilishakuja tena mahali hapa, na mimi ni washukuru wana Tandahimba kwa kuwa wana Tandahimba wanaonekana ni wapiganaji, wana Tandahimba wanaonekana ni watu wanaojielewa. Sasa basi, tunaenda kwenye uchaguzi mwaka huu. Tumesema muhuni afanye nini? Muhuni afanywe nini? Muhuni asusiwi, kwa sababu tunazo changamoto nyingi kwenye jimbo letu. Tunazo changamoto zinazopaswa kutatuliwa na watu ambao wanaelewa nini wanafanya. Tumekuwa na viongozi mahali hapa, lakini ni viongozi ambao hawajali tena Watanzania, hawajali tena Wanatandaimba, viongozi ambao wanajali matumbo yao. Hawa ni viongozi wahuni. Nimeambiwa hapa kuna changamoto kubwa za afya. Kina mama wanapoenda kujifungua, gharama za kujifungua ni kubwa sana kwenye vituo vyetu. Nimeambiwa kumuona daktari ni kuanzia shilingi 2,000, 3,000 mpaka 5,000. Uongo kweli? Hawa watu wanachukua kodi nyingi kwenye mazao yetu. Hatuna sababu za kulipa tena gharama kubwa kwenye matibabu. Lakini nimeambiwa kwenda kujifungua kina mama sio zaidi, sio chini ya shilingi 100,000 tunalipa wakati wa kujifungua. Hii inaonyesha badala ya kwenda kujifungua tunaenda kununua watoto. Gharama ni kubwa sana. Tunasema tutashindana tukipigana na tutapigana tukishindana, muhuni asusiwi. Ili kuondoa uhuni wa gharama kubwa za hospitali tunahitaji kuingia kwenye mapambano. Lakini pia kituo cha Nanganya, Nanyanga. Mnakijua kituo cha Nanganya? Hivyo hivyo lugha za kwenu na vijiji vya kwenu vigumu sana. Nitakapovikosea mtanisamehe. Nanyanga hiyo hiyo, umeelewa? Hiki kituo kinahudumia wananchi zaidi ya vijiji viwili. Kuna kijiji cha Mbombaga na Naranga, nimepatia? Vyote hivi vinapata huduma kwenye kituo kimoja. Haiwezekani, na tuliambiwa kila kijiji, kila kata, ama zahanati ama kituo cha afya. Sasa msongamano ni mkubwa, lakini pia kwenye zahanati hii hakuna vifaa tiba, kwa maana ya dawa hakuna, na ukifika unaenda unaambiwa kanunue dawa. Uongo kweli? Serikali ya Chama cha Mapinduzi ni wahuni, na hatuwezi kuendelea kuwaacha madarakani wahuni wa Chama cha Mapinduzi. Lakini ipo ripoti ya CAG. Ripoti hii imeeleza ubadhilifu mkubwa katika ujenzi wa vituo vya afya. Kuna kituo cha Kitama, kituo cha Liteu na Mahela. Nimepatia, nimekosea? Vituo hivi vimetengewa bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi. Na kituo kimoja, kituo cha Mahela, kilitengewa shilingi milioni 400, lakini mpaka sasa hakina hata simenti chini. Uongo kweli? Wametuchoka. Na kwa kuwa wahuni wametuchoka, na sisi tunapaswa kuwaondoa kihuni kwenye uchaguzi huu wa mwaka 2025. Katika vifaa tiba, CAG amegundua ya kwamba mwaka Mbili na mwaka 2023 zilitengwa fedha milioni 350 hapa kwenu ili ziweze kuhudumia vifaa hivyo vya vituo cha afya. Mnajua milioni 350 ukizichenji kwa 1000 moja zinafika hapa mpaka Masasi kule ukiwa umezipanga. Lakini jamaa, hizi fedha zimeingizwa tumboni. 2023 kwenda 2024 zikatengwa nyingine milioni 150 na zenyewe tumboni street wamekula. Hawa ni wahuni wa Chama cha Mapinduzi ambao tunasema 2025 linda kura yako. Kura yako ina thamani. Kura yako ndiyo inayoleta madawa kwenye hospitali. Kura yako ndiyo inayosababisha kuwa na bei nzuri. Nyie mnachagua ama mnachaguliwa watu ambao hawawezi kuwasemea na kuwatetea wana wa Tandahimba. Ndugu zangu wana Tandahimba, muda wote huu fedha ambazo zimeharibika kwa ajili ya kuwa na madawa mabovu zina thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 100. Huu ni wizi mkubwa uliofanywa na serikali yetu kwa kusaidiana na viongozi ambao tunawachagua. CAG amegundua haya, na hapa kwenu zaidi ya milioni 3.5 na zenyewe zimeliwa. Ndugu zangu wana Tandahimba, katika kijiji cha Mtingina, hivyo hivyo Mtinginda, na kijiji cha Naliamba, wote hawa wanaenda na Mkomela kufata huduma za afya, hivyo hivyo na Mkomolela. Lakini katika kituo hiki watu ama wanawake mara nyingi wanajifungulia nje kama hawana hela ya kulipa kwa ajili ya kujifungua. Uongo kweli? Watumi badala wasaidiane na sisi, badala waweze kutuhifadhi, hasa wanawake, unadhalilishwa na unajifungulia nje badala ya kujifungulia kwenye chumba cha wazazi, eti tu kwa sababu hauna hela ya kulipa. Huu ni udhalilishaji. Ndugu zangu, changamoto ni nyingi sana, lakini pia tunazo changamoto kwenye upande wa elimu. Shule zote za msingi nimepata taarifa hapa Tandahimba hazina madawati. Uongo kweli? Mpaka leo watoto wetu wanakaa chini. Alafu kuna mtu mmoja mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa anatuambia Tanzania ni tajiri kuliko Marekani. He? Kama Tanzania ni tajiri kuliko Marekani, kwa nini watoto wa Tandahimba wanakaa chini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini watoto wa Tandahimba wanaambiwa wapeleke karibu kilo 10 za mahindi shuleni? Kwa nini? Kwa nini 20 zimeongezeka? Astaghfirullah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shule moja tu, shule ya msingi Amani, hiyo ndio ina madawati 135. Kwa hiyo kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 6 wanakaa chini. Darasa la 7 tu ndio wanakaa kwenye madawati. Mimi ninavyojua, wakati ninasoma, wakati wa kuunda mwandiko mzuri ni lazima uandike ukiwa umekaa kwenye dawati. Lakini toka mtoto anajifunza kuandika darasa la kwanza, anakaa chini, hana dawati, mpaka anafika la 7 ndio unaenda kumpa dawati la kukalia. He, CCM Wamelaaniwa kwa kweli. Wanafunzi pia wanatakiwa kupeleka mafuta shuleni ya kupikia. Wanafunzi wanatakiwa kupeleka chumvi shuleni ya kupikia. Lakini malipo ya mtihani shilingi 2000 na kuendelea. Alafu wanalazimishwa pia kukata bima ya afya. Uongo kweli? Hii bima ya afya wakienda hospitali wanatibiwa nayo? Wanatibiwa kama hospitali dawa hakuna. Hiyo bima ya afya anatibiwaje na amelazimishwa kukata bima ya afya shilingi 30,000? Unaenda kununua maandishi hospitali. Hapa ndipo Chama cha Mapinduzi walipotufikisha. Lakini kama kuna mtoto hajaleta hayo mahindi kilo 20 shuleni, wakati inasikitisha sana, wakati wa chakula mtoto huyu anafungiwa kwenye chumba mpaka wenzie wamalize kula ndio anatolewa, wakati mwingine anarudishwa nyumbani. Hii ndiyo Tanzania. Alafu sisi ama watu wengine huko mtaani wana kazi ya kuichekea Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi sio cha kuchekewa. Mtoto mdogo anaanza kuwa mfungwa kabla hajatenda kosa, wakati wao ndio majizi, wanaiba kura, wanaiba mali za serikali na wanaopaganda. Kitengo cha propaganda kilichopo sasa hivi ni usalama wa taifa. Sasa nawaambia, Oktoba 2025 tunasema muhuni hasusiwi. CCM ni wahuni, watumishi wa serikali ni wahuni. Lazima tufanye mabadiliko, na tumesema mtu yoyote atakayetuibia kura, huyo tunamhesabu ni nani? Mwizi. Atakayeiba kura huyo ni mwizi, na utaratibu wa kumfanyia mwizi tunaujua. Kama mwizi tumempeleka polisi mara ya kwanza ameachiwa, tunampeleka mara ya pili anaachiwa, tunampeleka mara ya tatu anaachiwa. Akija mtaani tunafanyaje? Ndivyo tutakavyowachoma moto CCM. Aluta continua, mapambano yanaendelea.
Tunaingia ingia.